Lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni, litakufariji ndugu, enda nalo popote. Jina la thamani, tumaini la dunia.
Hatujui saa ya kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini dalili zinasema na zinaonyesha kwamba kuja kwake ku karibu. Hatujui saa ya kuja kwake.
Hatujui saa ya kuja kwa Bwana, lakini dalili zasema karibu. Atakaporudi, lakini kwa kweli hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa.
Pana nuru kwao waipendao haki, pana kweli katika chuo cha Mungu. Unabii hufundisha kuja kwake ya kwamba ku karibu sana. Hatujui saa.
Pana nuru kwa wapendao haki, pana kweli katika chuo cha Mungu. Unabii fundisha kuja kwake, hatujui saa ya Bwana. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya Baba yake, hatujui saa.
Tutakesha na kuomba daima, na tuifanye kazi ya Mungu mpaka akija. Tutaimba na tutazisoma ishara za kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo.
Tutakeshana, tutaomba daima, tutafanya kazi mpaka akija. Tutaimbana, tutasoma ishara, hatujui saa. Atakuja kwa vile tukeshe, atakuja Mwokozi, haleluya, atakuja kwa fahari ya
Atakapokuja mwana wa Adamu. Pengine ni alfajiri, pengine ni mchana, pengine ni jioni au masaa ya usiku. Neno la Mungu linasema kwamba tukeshe tukiomba, kwa maana hatujui ambapo mwana wa Adamu atakuja.
Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri. Utuambie tuwe tayari, taa zetu tusizime, ili ajapo atukute tuwe tukimgoja yeye. Tukesha tukimgoja wewe, tukesha tukimgoja wewe, tukesha tukimgoja wewe, twakesha twangoja yeye. Tukesha tunangoja wewe, tukesha tunangoja wewe, tukesha tunangoja wewe, twakesha twangoja